Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa
Pasa,
tu, pesa tu ndiyo dunia yako. Mimi bila pesa siku.
ni wewe mpenzi wangu?
Samahani binti, ni nani unayemuulizia?
Nakuita wewe mpenzi wangu Pasa. Mi nilijua wewe ni maskini, kumbe ulikuwa unanitania eh?
I'm sorry, there must be a misunderstanding. Mimi sio Pasa. Mimi naitwa Michael. Simjui huyo mtu unayemuulizia na wala wewe pia sikufahamu. Sasa probably utakuwa umenifananisha.
Naomba unisamehe Pasa, najua sikupaswa kufanya vile nilivyofanya, na kila nilichokifanya nilifanya tu, lakini mi nakupenda.
Dada, narudia tena kukwambia mimi sio huyu mtu unayemtafuta. Pengine labda umenifananisha tu, lakini mimi sikujui wewe na sikufahamu. Sijawahi kukuona, ndo mara ya kwanza nakuona hapa. Kwa hiyo you got the wrong person.
Hapana, nakujua Pasa, sijakufananisha.
Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati.
Wewe dada, vipi? Umechanganyikiwa? Una matatizo? Nimekuambia mimi sio Pasa, mimi naitwa Michael. Sasa unaning'ang'ania kitu gani? What do you want from me? Unataka nini? Wewe mwizi au? Au unajiuza? Sikiliza dada, nikwambie. Sio kila mwanaume unamuona barabarani ukadhani ni rahisi kumpata kama unavyofikiria wewe. Mimi sio huyo unayemtafuta. Nenda kamtafuta sehemu nyingine. Jinga mmoja wewe. Na wakati mwingine ukiniona sitaki hata unisogelee. Bali kalastic ndunga.
Wadada wa mjini wanatembea kwa mada, heri waleti nzito kuliko jicho la mahaba. Ukisema unampenda wanacheka bila oga, hawakusikii ni pesa ndio lugha. Wanajua kucheza na hisia zako, wanajua kuzama mfukoni mwako. Hawajali mapenzi ya dhati, wanataka tu shilingi kwa kasi. Kama una pesa, pole sana rafiki. Madada wa mjini wanataka pesa tu, wanataka pesa tu.
Ah, thank you God. Thank you God. Mke wangu kipenzi, nimefurahi kukuona. Haya, habari yako?
Salama. Nikusaidie nini?
Maina, usinifanyie hivyo mke wangu. Mimi najua ni jinsi gani nimekukosea mke wangu, lakini hebu jaribu kupunguza kiasi cha hasira kidogo Maina. Nilijua na niliamini kabisa kwa hizi siku kadhaa ambazo tumekuwa mbali utakuwa umeanza kunimisi kama mimi ninavyokumisi mke wangu. Yaani sina raha, sina amani. Ndio maana nimekuja nikuombe msamaha. Naomba nisamehe mke wangu, nisamehe sana na tuweze kurudi nyumbani kwetu tafadhali.
Hivi Mr. Ganyai, nikusamee mara ngapi? Kila nikukusamee unarudia mambo yako yale yale. Mimi unataka nifanye nini? Mimi kikweli nishachoka. Naomba tu uondoke.
Kiukweli nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisipokiri na kukupa shukrani kwa misamaha ambayo umenisamehe mara kadhaa. Lakini huu msamaha ninaokuomba leo, naomba unisamehe kwa mara ya mwisho, kwa sababu hii adhabu ulionipa na huu msimamo uliouonyesha wewe pamoja na ndugu zako, hiki kilichonitokea mimi mwenyewe nimeona kabisa kuna hatari ya kukupoteza. Kwa hiyo siwezi kurudia hili kosa, I swear to God. Na kuomba Maina, na kuomba mke wangu, niko chini ya miguu yako Maina, naomba nisamehe. Nimejifunza, nimeona umuhimu wako. Yaani imefikia kipindi sasa hivi kazi zangu zote zimevurugika, akili yangu haifanyi kazi vizuri, usiku sipati usingizi, Mchana sili chakula kikapita. Takuja kufa mimi Maina. Naomba nipe angalau nafasi ya mwisho, nisamehe hata kwa siri tu bila kuwashirikisha ndugu zako. Alafu uone kwa majaribio utakayonipa jinsi nilivyobadilika. Nakuomba mke wangu, nakuomba.
Niahidi kama hutanisaliti tena.
Siwezi kurudia kukusaliti mke wangu. Siwezi kukukosea kosa lolote. Wewe ni malaika wangu. Yaani sasa hivi mimi nataka niwe mwema. Mimi nataka niwe chanzo cha furaha yako. Basi ndo wajibu wangu. Nipe nafasi nyingine tafadhali.
Sawa, nimekuelewa.
Umenisamehe? Umenisamehe? Kweli?
Nikiuliza moyo haujibu. Blind love, blind love.
Asante mke wangu. Kwa hiyo tunaondoka nyumbani kwetu.
Wewe nenda, mimi nitakuja mwenyewe.
Unaniongopea
Kweli nitakuja.
kweli? Usipokuja nitakufuata.
Nitakuja bwana.
Nimeamka mwanangu. Asante.
Hapa ni wapi? Na David yuko wapi?
Hapa ni hospitali. Relax mwanangu, sawa? Ngoja nimuite daktari.
Miriam, unajua wewe ni mwanamke wa ajabu sana. Kuna kitu ndani yako hata ukitaka kukificha wala hakiwezi kufichika. Ni uzuri unaotoka moyoni.
Nashukuru Pasal. Na wewe unajua hata nisipokuambia una moyo mzuri na akili ya biashara.
Asante. Lakini Miriam, leo nataka kukwambia kitu ambacho nimekuwa nikikizuia kwa muda mrefu. Moyo wangu bado nakuona kama mwanamke wa ndoto zangu. Nakupenda sana Miriam.
Blind love, siwezi kueleza.
Nakupenda.
Blind love ni kama ndoto ya mwangaza. Blind love.
Nakupenda kwa sababu moyo wako una majeraha, na mimi natamani kuwa mkono wa kuifuta hiyo historia chungu ambayo umekuwa ukitembea nayo kwa miaka mingi sana. Pia nakupenda kwa sababu unafaa kuwa mwanga ndani ya familia yangu. Miriam, nakupenda kwa namna ambayo siwezi kuiweka kwa maneno yote, siwezi kuielezea. Kwa namna ya jinsi ambayo moyo wangu umekuchagua na kukuhitaji wewe, ni namna pekee sana. Naomba unielewe katika hilo.
Pasal, natamani nikupende kirahisi hivyo, lakini naogopa. Niliumizwa hapo nyuma, naogopa kurudia makosa.
Naomba nafasi, nafasi moja tu, ili nitibu majeraha yako. Mimi sitaki kulazimisha unipende leo, na wala sitaki kukimbiza moyo wako. Natamani hata unijaribu, japo kwa hatua ndogo sana, maana moyo wangu uko upande wako tayari na uko tayari kukupokea.
Tukikutana siku nyingine nitakupa jibu lako, lakini kwa leo naomba niende nijifikirie zaidi.
Nikiwaza macho yanakataa, nikiuliza moyo haujibu. Blind love, blind love. Naona lakini sioni. Blind love, blind love. Napenda lakini naogopa.
Mwanangu Kilikuu, wanakumbuka wapi hiyo ngoma?
Yaani kipindi hicho nakumbuka kipindi nasoma shule. Ukisikia kigoma tu kinapigwa mtaani. Kuna seli za uno hizi tatu. Unazijua kuzicheza hizo? Kuna hiyo inaitwa uno paka chongo. Nikuonyeshe. Yule inaitwa unacheza?
Aga, oa. Udogo jao wewe mwanangu Pablo.
Mtoto ameayusha sana.
Na kuna uno lingine ile inaitwa uno mvurugano. Unaelewa?
Ndio wapi mwanangu?
Liangalie.
Oa hilo uno la uzazi hilo. Oa mwanangu wewe ndio kusema jau sana wewe.
Achana hilo. Kuna nyingine inaitwa uno mgando. Unaelewa uno mgando wewe? Yaani hilo unakatika.
Wewe aga. Aga.
Hebu punguzeni kwanza sauti ya redio. Punguza sauti ya redio tusikilizane Aisha. Hivi Aisha, hiki ni nini kinaendelea humu ndani? Eh? Yaani nyumba yote imejaa moshi. Nikajua labda nyumba inaungua. Eh? Hivi nyumba umeigeuza kama nini? Unaliona hili tanuru au hili ni mjumba mbovu wa wavuta bangi, ni gengi ya wavuta bangi na kuwa humu ndani? Kwa unachukua wahuni wako unawaingiza humu ndani na kuja kuvutia sebleni. Ni tabia ya wapi hii Aisha unaanzisha humu ndani? Au akina nani?
Wasikia bro. Ah, mimi wahuni wangu hawa. Kwanza mimi nataka nikuulize kitu. Hivi unajua mapenzi wewe? Au ushawahi kuumizwa na mapenzi kwa aina yoyote ile mwanangu? Wasikia mwanangu, wanawake jau sana. Au mademu? Mademu wanazingua. Yaani unaweza kumzingatia nini kila kitu, ukampa pesa, ukapambana, ukaaso kwa ajili yake, afu anakuona fala mwanangu. Wewe za kukushauri bro, achana nao, wakatae hao, jau sana mademu mwanangu.
Hivi Aisha mdogo wangu, hii ni aina gani ya maisha unataka tuishi humu ndani? Eh? Ni aina gani ya maisha unataka tuishi? Aya, hao wanawake unaowazungumzia sijui mademu, wewe ni mwanaume na wewe si mwanamke vile vile. Sasa hebu sikilize, naomba uwatoe hawa tuzungumze mimi na wewe.
Ujau sana mwanangu. Sasa unatukaja na nimekwambia mimi ndo nimepoa nao hapa. Yaani nikiwa nao hawa mwanangu mimi sina mawazo kama hivi tuna enjoy nini fegi kwa sana. Sasa mimi nikikaa naye bro wewe utanipa nini wewe? Wewe unavuta hii, unavuta kitu mwanangu. Usizingue basi.
Aisha, naomba unisikilize, nazungumza kama kakako. Naomba uwatoe hawa, mimi na wewe nataka tuzungumze.
Oa mwanangu Kilikuu. Oa basi baadaye mwanangu tutasomana. Dakika 5 mimi naingia hapo maskani.
Baridi basi mimi naongea kina Baisa amesha tutasomana au si?
Fresh mwanangu, ngoja niongee naye. Si unajua mtoto mdogo anatulia tu sasa hivi.
Unajua ni Aisha Chogo na kuaga na uno paka chongo. Si unajua lile?
Oa wewe dogo jao ndio maana urefuki mwanangu. Sema nini, punguza mishangazi itakuua.
Aisha Chogo, moyo umechoka, mapenzi yanatesa, huna pa kuepuka. Aisha Chogo, pesa unazo, lakini penzi ni kisu.
Samani, nimemkuta Duli. Sina kuuliza.
Wewe binti, hiyo ndo salamu? Au kwa vile unatembea nako kaduli ndo najiona sana, sisi unatuona kama simbilisi, si ndio hivyo?
Sijaja hapa kusalimia. Sawa eh? Ni hivi, mwenzako yupo au hayupo?
Mwenzangu yupi? Mwenzangu niko naye hapa kwenye suruali nimetulia naye. Hapo sikiliza nikwambie. Ako kabwana kako akana hata cheo hapa. Hela zote lazima zipitie kwangu, nikapangie nikape shingapi. Wewe kuwa na mimi nikuonyeshe malaa hapa duniani. Shauri yako.
Unachekesha kweli wewe. Nisikilize. Kama umeshindwa kuniambia Duli alipo, it's better nikaondoka, maana naona unanipotezea tu muda.
Mtu tusichana sijui Duli anatupaga nini. Yaani tu tuzuri tuzuri, yani twawiza wiza tu anatuchukua yeye.
Huyu jamaa si ni kachawi. Mimi najiona nyanda mgororoko hapa, yani nakaa gereji, kila kitu nakijua, afu anakuja anavichukua yeye tu. Yani mimi mwenzako kila siku najaza mafuta hapa, alafu mwenzangu anayatoa mafuta, mimi hata sitoi. Ananichukuliaje? Ona mimi nilinyang'wezi tu, angalia mabling bling napigilia, alafu yani mimi nitakaa naye duli vizuri.
Nimezama ndani ya macho yako kama bahari isiyo na mwisho. Kila pumzi yako ni upepo wangu.
Mbona kama nimeshaanza kumpenda Pascal. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie asije akanikuta kama yale ya mwanzo. Nafsi yangu inanituma nimwamini. Anaonekana ni mpole, taratibu na ana mapenzi ya dhati. Ngoja tu nijaribu kumpa nafasi nione atafanya nini kwenye maisha yangu.
Hakuna ramani, tunapotea pamoja. Hii safari yetu haijawahi kuwa rahisi, lakini kila neno lako ni nyota ya usiku, na kila tabasamu lako linani.
Mr. Ganyai, mimi naona muda wa kurejea nyumbani umefika. Naomba niende.
Mke wangu, kiukweli binafsi siridhishwi kabisa na huu mfumo tunaokwenda nao. Yaani tumekuwa na mapenzi ya kujificha ficha hali ya kuwa we ni mke wangu wa ndoa. Unafahamu kabisa tuna kiapo cha ndoa. Sasa itakuwa hivi mpaka lini?
Najua kabisa, sio kwamba eti sifahamu hilo, lakini bado nakuchunguza.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa haya yote tunayofanya, hususan leo, maanake nimeona kabisa umeukunjua moyo wako. Yaani umefanya vitu ambavyo nikajua kabisa mke wangu amenisamehe. Na kitu kimoja nikwambie kipenzi changu, ndoa ni baina yangu mimi na wewe. Ni kweli ilitokea conflict baina yetu, lakini kwa kuwa sisi wenyewe tumeshaamua kusameheana, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kipingamizi kati yetu. Mimi nafikiri umefika wakati sasa tuweke wazi tu kwamba tumesameheana. Mimi sitaki kuamini kwamba unanichunguza vile ulivyofanya, bado unanichunguza. Hapana, mimi najua umenisamehe kipenzi.
Bado sijakusamehe. Na ndio maana nimekwambia bado nakuchunguza. Unajua fika kila kitu ulichokifanya, na kimepelekea mpaka wazazi wangu hawahitaji hata kukusikia. Unataka nifanye nini sasa? Hata kuja hapa penyewe nimejiiba. Mama hajui wala baba hajui. Nitajibu nini endapo akijua kama huwa anakuja huku? Sawa, sikatai. Wewe ni mume wangu, tena wa ndoa kabisa. Lakini kurudi kwangu hapa nyumbani mpaka pale nitakapoona umerekebisha tabia zako zote zile chafu, ndipo nitarudi kukaa hapa na wewe.
Basi sawa, ili uone jinsi gani mumeo nimebadilika, ni pamoja na nidhamu na utiifu. Alafu umetaja wazazi ambao wazazi wako na mimi pia ni wazazi wangu, kwa hiyo nalazimika kukubaliana na hiyo hoja. Kwa hiyo naomba sasa nikusindikize kipenzi changu.
Sawa.
Blind love, siwezi
Sasa nafikiri ungeniletea funguo pale ndani.
kujua upo hapa. Blind love, moyo wangu nakufuata kwenye giza.
Fanya nini wewe mwanaume?
Nimekuja kuona maendeleo ya mtoto.
Unasemaje?
Nimekuja kuangalia maendeleo ya mtoto.
Unasema umekuja kumuona mtoto? Ni mtoto wako ama mke wako mtarajiwa? Eh? Si wewe ambaye umetoka kumtia mimba mtoto wako kumzaa? Si wewe ambaye umemtolea posa mwanao kumzaa wewe?
Lakini nilikuwa naomba nimuone japo hata kidogo tu, kidogo.
Kidogo. Okay. Unataka kumuona kama nani yako? Mtoto wako wa kumzaa? Mke wako mtarajiwa? Ama mama kijana wako? Unataka kumuona kama nani yako wewe? Hivi unajua unanikera kiasi gani? Naomba uondoke David. Toka. Toka.
Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa. Blind love, moyo wangu unakufuata kwenye giza, wewe ni taa. Hakuna ramani, tunapotea pamoja. Hii safari yetu haijawahi kuwa rahisi, lakini kila neno lako ni nyota ya usiku, na kila tabasamu lako lina.